Kazi ingine mpya inatokea. Oh. Pokea sasa. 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 Yes. Kuna kitu inaniambia utarudisha huyu msichana kazi.
Simu ile siku nakuja tunakurudisha.
What? Ni kweli ninarudi kazi?
Alafu mama,
Mama.
tutakupea kiwango fulani uone kama utajisaidia uweke ka biashara.
Nimeshukuru sana. Na mbarikiwe sana Baba Jeff.
Amen.
Sawa sawa.
Mungu awabariki sana.
Karibu sana tena kwetu.
Tumesema asante.
Asante.
Tumeshukuru. Tumesema asante sana.
Na wenye wako na shida huko nje, ukitafuta daktari na kuhakikishia mambo yako itakuwa sawa. Like kama mimi saizi narudi kazi. Saizi na feel nikiwa mtu mwingine tofauti. So wenye mlikuwa mnanichukulia ile Shiko ni mbaya. Yes, nimekuwa mbaya, hata mimi mwenyewe nakubali nimekuwa mbaya, but saizi mimi si mbaya, na Mama Njeri nampromise kazi zake nazo nitazifanya.
Na Kiswahili.
Ndio.
Kama unajua mtu wako amerogwa, kwa sababu hii ni urogi ilikuwa kwa hii familia, na unaogopa ati unasikia aibu. Si ni aibu saa zingine inafanya watu washinde kukufikia. Tafadhali pigia Dr. Ondigo simu, atakusaidia na utaelewa, lakini utafurahi sana kama mimi vile nimefurahi.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Tu hivyo, nataka mkiwa hivyo, fanya hivi, nataka tuinuke, tuende pale chini hivyo. Tukatu beba hizo, tuende tu pale hivi. Nilikuwa nataka nikueleze hivi mami. Msamaha ni kitu ya muhimu sana. Kwa sababu msamaha huwa inafungua mtu anakuwa huru. Unaona? It makes you free, a free person. And once you become a free person, you will be able to decide your own things freely bila kusurutishwa. Unaona? So when you forgive, you forgive and forget and decide and start a new life. That's what I want us to do. But the element maybe of maybe telling you that you will offer the lady a job, that's none of my business. My business is to encourage you, show you the way, and the rest of the things you will be decide on your own with your husband. That's what I want us to do. Kwa hivyo ndio niseme kuwa Shiko, na pia huwezi kumlazimisha huyu mama akurudishe kazi. Kama atakurudisha kazi, bado atakurudisha tu kazi.
Aya.
Kwani vitu vimeenda wapi huku chini? Kama ni kazi utarudishwa, bado utarudishwa. Lakini kitu ya muhimu hapa hivi ni msamaha. Unaona? Msamaha ni kitu ya muhimu sana. Kuna kitu nataka tufanye hapa hivi. Very good environment. Nataka mama Njeri na Shiko, nataka msalimiane kwa sababu ni siku mingi sana hamjasalimiana. Yale mambo ya kitambo yamepita, mnaanza mwanzo mpya. Lakini huu mwanzo ambao mnaanza mpya, si ati mimi ndio nakuja kuambia hasa wewe unataka kufanya hivi na wewe nawapatia mwanzo mpya, maisha mapya. Lakini mambo mengine ni nyinyi wenyewe Mtakao kaa, mshauriane, muone ni kitu gani ya kufanya. Haya, twende. Acha tuone. Wow. Wow. Hiyo ni mwanzo mpya. Mara ya mwisho mlisalimiana hivyo ni lini?
Kitambo.
Sijui kama ina
Kitambo sana.
Eh?
Kitambo.
Ni kitambo. Huyu ni mama ya nani sasa, msalimie pia naye rasmi. That's good.
Nimeshukuru sana. Mungu akubariki.
Eh?
Nimesema asante.
Karibu.
Haya. Patia bibi yako kifua kwa sababu hadharani ujue iende kawa hatujui kama huwa. Eh? Good. Yes. Mwanzo mpya. Huu msalimie kwa mkono. Eh? Siku mingi. Mama yake huyu.
Asante sana.
Siku mingi, si ndio? Kwa hivyo najaribu kufanya nini? Hatutaki tuache familia kama zimesambaratika. Kwa sababu the end of the day kila mtu anahitaji familia. Si ndio mama? Kila mtu anahitaji nini? Anahitaji familia. Na familia ni watu. Na watu ni nyinyi. Si huo ni ukweli? Kwa hivyo lazima, ijapokuwa dhambi zetu ni nyekundu kama damu, lakini Biblia inatuambia nini? Tutasamehewa na baadaye zitabadilika, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kwa hivyo hiyo ndio msamaha wa Yesu Kristo anaotaka kwa saa hii. Hakuna mambo mengine. Eh? Hakuna mambo mengine tunayotafuta kwa hii uso wa dunia. Tunatafuta vile ambavyo tunamkaribia Mwenyezi Mungu kwa njia yoyote. Kwa hivyo saa hii Shiku, sasa kama kuna kitu nataka kuambia familia, mimi nitakuruhusu waambie ili mambo mengine yatafuatia, lakini ule kusalimiana mmesalimiana ni dhihirisho kuwa msamaha umekubaliwa. Mambo ya kazi ni wewe uende ukae na mzee mfikirie, mtamuita mmwambie kama mko tayari ishi kwa njia ya utaratibu. Kwa hivyo hakuna kitu kizuri kama watu kukaa na amani, si ndio? Kwa hivyo ile kitu ambao mimi nataka kufanya, nataka kuzunguka hii familia kwa maombi. Sijui kama mko tayari tuweze kuwaweka kwa maombi ama
Tuko tayari.
mko tayari?
Tuko tayari.
Haya. Mama, nataka upige magoti hapa hivi.
Mimi?
Nataka kuwaweka kwa mikono ya Mwenyezi Mungu, ndio mambo mengine yakifuatia niwe nimefunga hii familia na hakuna kitu ambayo itakuja kutenganiza. Hakuna kitu yote ambayo itakuja kuingia katikati yenu tena. Kwa sababu ule msamaha ambao umetoa ni msamaha wa kufungua njia. Na hata ukirudi kwa kazi, njia zitakuwa zimefunguliwa. Hata kazi ambayo utaacha hapa huyu akiendelea kusimamia, hakuna kitu yoyote ambao itakuja kuharibu hiyo kazi, kwa sababu nitakuwa nimeifungia. Sawa sawa. Sasa nataka tufanye ule utaratibu wa kuja pamoja. Mama, tuweke magoti hapo hivi. Mzee, kuja weka magoti hapa. Sijui director kama utakuja kutoka hii side ama. Weka magoti chini. Weka magoti hapa mama. Weka magoti hapa kwa mama yako hapo hivi. Ile kitu nataka tufanye hapa hivi, mimi nataka kuwapatia mwongozo. Na huyu kama mama mzazi mwenye amekuwa kutushinda kwa siku mingi, nafikiria tu wakati ambao mumejiweka kwa mikono ya Mwenyezi Mungu, shetani anaibika. Kwa sababu saa hii hapa vile tulivyo hivi, shetani ameanza kuaibika. Na hata wale maadui ambao walikuwa wameanza kuwa na fikira mbaya kuwa huyu msichana hawezi badilika, huyu msichana sasa ndiye ameisha, huyu msichana hajaisha. Sasa huyu msichana ndiye amesimama. Kwa sababu kitu ya kwanza amepata zawadi ambao hakuna mtu ambaye angeweza kumpatia ulimwengu huu. Ni ukweli mami? Kwa sababu Jina mama hakuna mtu anaweza kukupatia ulimwengu huu. Eh? Jina mtoto hakuna mtu mwenye anaweza kukupatia ulimwengu huu.
Hakuna.
Umetafuta mtoto kwa miaka ngapi?
10.
10. Wewe umetafuta mtoto wako kwa miaka ngapi?
Ni miaka mingi.
Miaka mingi. Na ulimzaa na ndio huyu, lakini hujai muona kwa miaka mingi.
Sijaimuona kwa miaka mingi.
Wewe ulikuwa umenyimwa nini kwa muda mrefu?
Mtoto.
Alafu sasa hapa nataka kuwafundika, nataka kuwasingira kwa moto ambao unaowaka, kwa mamlaka ambao nimepewa, Kwa mamlaka ambao nimepewa na hii fimbo ya Musa, nataka kuwaunganisha, nataka kufunja nguzo zote ambazo zilizungumzwa kwa hii familia kimakosa, tamko zote zilizotamkwa, kwa sababu watu huwa wanafanya maneno kwa mazungumzo, kwa sababu kuna mtu alisema kuwa huyu hataendelea, na hayo maneno yakawa amezungumza akienda mbele. Sasa haya maneno mnakuja kukutana nayo ukisha kuwa unashindwa, mbona nikifanya vitu asiendi? Kumbe ni maneno ambayo yaliyofanywa nini, yaliyotamkwa. Sasa kuanzia saa hii, shika fimbo, shika kila moja fimbo, shikilia fimbo. Hii fimbo nataka kuchukua maneno yote yaliyotamkwa kimakosa na kinyume ya matarajio yenu nyinyi wote tangu mlipozaliwa, na imefikia wakati huu. Ninafuruta zile negative activities ambazo zilionenwa kinyume na maagano ya Mwenyezi Mungu. Ninasifunja, ninafuruta, ninasichukua na kuzimwaga peponi, baharini, kwa majini, sikarudi mahali zilizoondolewa. Sema amen.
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 Ninafunja maagano mabaya yote yaliyonenwa kwa tumbo za mama kuwa hawawezi lea, saa hii wanaenda kulea.
Amen.
Ninawarudishia yale yote ambao yaliyochukuliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuwakabidhi kuanzia saa hii na hata kuendelea. Sema amen.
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 Mama Njeri pokea, Baba Njeri pokea, Mama Shiko pokea,
Amen.
Amen.
Shiko pokea.
Amen.
Chukua kazi yako, chukua yale ambayo yaliyochukuliwa kutoka kwako.
Amen. Amen.
Ninakuregeshea kazi yako, ninakuregeshea mama yako, Mama Njeri, nakuregeshea mtoto wako,
Amen. Amen.
Amen.
nakuregeshea bwana yako, ninakuregeshea mali yako, nyumba yako, kazi yako.
Amen. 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 Amen.
Utakaporudi Ulaya ukapate mwamko mpya, kasi mpya,
Mm. Mm. Mm.
mshahara maradufu.
Amen.
Kuanzia saa hii na hata kuendelea, uanze kupigiwa simu ukiulizwa utarudi lini kazi, kuna kazi ingine mpya inatokea.
Amen. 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 Mm.
Oh, pokea sasa, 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 pokea sasa. Yes. Kuna kitu inaniambia utarudisha huyu msichana kazi.
Hata siwache kwenda kufikiria sana daktari.
Umeamua?
Nimeamua, tunaona tumesameheana. Hakuna haja ya kuweka grudge, kubeba hiyo nini yote. Tutakupigia simu ile siku unakuja, tunakurudisha.
What? Ni kweli ninarudi kazi?
Eh, alafu mama,
Mama.
tutakupea kiwango fulani uone kama utajisaidia uweke ka biashara.
Nimeshukuru sana. Na mbarikiwe sana Baba Jeff.
Mm. Amen.
Sawa sawa.
Mungu awabariki sana.
Karibu sana tena kwetu.
Tumesema asante.
Asante.
Tumeshukuru.
Mm.
Tumesema asante sana.
Mungu afungue matumaini ya moyo wenu. Tusimame.
Wewe umerudishwa kazi, unaambia nini Mama Njeri?
So mimi naweza mshukuru tu, namwambia nasikia nimefurahi tu, namwambia asante. Saizi nitafanya kazi zake vile ana vizuri sana.
Mama, unafunguliwa kazi na watu ambao ulikuwa hujui. Unanena nini kuhusu hii familia mbili?
Lakini naomba tu Mungu awabariki chenye wanatafutanga juu lazima wakue, hata kama wako na pesa, kuna chenye wanatakanga. Mungu afungue njia yote na awapatie.
Amen. Amen.
Wabarikiwe sana.
Mimi matumaini yangu ni familia ziendelea. Hakuna mtu mwenye anataka familia zivunjike. Najua kuna mambo mengi yalinenwa kuhusu huyu msichana, lakini ukweli ni kuwa siwezi waelekeza mahali pabaya. Na mimi sielekezi mtu mahali pabaya. Naona msichana ako na raha sana. Sijui ni nini unataka kuniambia? Hebu niambie kitu unataka kusema.
Daktari, unasikia tu nimefurahi na wewe. Yaani
Kwa nini unafurahi na mimi? Mimi nimefanya nini unafurahi na mimi?
juu umenisaidia. Saizi hata sijui ningekuwa wapi. Yaani nasikia tu nimefurahi tu kabisa. But ukumbuka ulinipromise kitu moja. Pia mi utaenda kunisaidia nitapata bwana yangu.
Kwa hivyo hiyo ni kazi umenipatia ama unataka nikusaidie upate bwana?
Eh, hiyo hiyo.
Ujue pia lazima si ati nitaenda kwa soko nikuje niseme nimechagua huyu bwana kuja, hapana. Hiyo ni kazi ambayo umeniambia, na wacha mimi ni pia nitafute wito ndio nitakujibu.
Eh.
Siku ambazo si mrefu nitakupatia jawabu nzuri. Kwa sababu kuna kitu naona mahali na si kitu kibaya, nitakuja kukueleza tu siku moja ni nini hicho. Si mama nilimwambia nitampatia msichana wake na ndio huyu. Na wewe nikakwambia nitakupatia zawadi yako na ndio huyu. Si ndio?
Eh.
Huyu yeye mwenyewe ameshuhudia, kwa sababu sitaki mimi nijiongelelee. Yeye mwenyewe anajua ametoka wapi na anajua alikuwa wapi. Anajua mahali amemwaga pesa na zikaenda bure, lakini mwishowe amesaidika. Huyu mzee anajua ni wapi nimemtoa. Kwa hivyo mimi sitaki nianze kujipiga kifua, nataka tu kuwa nyinyi wenyewe wale ambao nimesaidia, ni nini mnaambia watu pale nje. Kwa sababu wewe nimekusaidia, huyu mama nimesaidia, labda hebu aambie watu pale nje ni kitu gani ambao amenipa nini hii ikafanya nikamsaidia. Sio gharama mingi. Mimi nikisaidia mtu sitaki gharama mingi. Na sitaki nianze kujipiga kifua nikisema kuwa angalia vile nimefanya kazi, hiyo ni yangu. Hey, unajua kuna watu pale wako nje pale wanajitangaza. Hapana, mimi kazi zangu huwa sinajitangaza. Nimefanya kazi nyingi hapa nje ya Kenya, hapa Kenya, Tanzania, Uganda, outside the world, nini the country, nimesaidia watu pale hivi. Lakini huwa sijifuni, kazi yangu ndio huwa inajitangaza. Sasa mama, msichana wako ndio huyu. Unaambia nini watu pale nje?
Naambia watu mkuwe mnaamini kuna mambo inabadilikana. Na hii maisha mtu anakaa kama anategemea Mwenyezi Mungu juu anaweza kukutumia mtu yoyote tu na akuja akusaidia. Kuna kitu yako inaweza kuwa ilipotea naye Mungu akurejesee. Mimi nasema ni asanti sana juu venye nimeona kwa huyu daktari amenisaidia sana. Sasa niko na mtoto wangu, niko na furaha sana na nashukuru Mungu.
Na kuna kitu hujasema. Sasa uko na mtoto wako, umefurahi sana, na kuna kiwango fulani ya pesa umeahidiwa ya kuja kufungua kazi.
Niko na mtoto wangu. Mtoto wangu amerudishiwa kazi, mimi nitakuwa na biashara. Nasema asante sana.
Ijapokuwa hujajua ni biashara aina gani.
Sijui ni biashara aina gani.
Lakini ukijaribu kuangalia watu hivi ni biashara hivi hivi wanaweza kukufungulia kweli?
Hapana. Ni watu watanifungulia kazi yenye itanisaidia kabisa.
Ni kazi ambayo inaonekana.
Kazi inaonekana.
Huyu naona amefurahi mpaka meno yote iko tu nje.
Mi
Kwa yale ambayo umepitia unaambia nini watu pale?
naweza ambia watu kwa hii maisha nimekuja kujua Ubaya haikupeleki mahali na unategemea tu Mungu, bidii yako inakusaidia. Like sasa kama saizi ningekuwa nimefanya kazi za mikono yangu, nimefanya bidii yangu. Saizi unajua ningekuwa mbali, singekuwa hapa. Na vitu za uchawi hazisaidii. Na wenye wako na shida huko nje ukitafuta daktari na kuhakikishia mambo yako itakuwa sawa. Like kama mimi saizi narudi kazi, saizi na feel nikiwa mtu mwingine tofauti. So wenye mlikuwa mnanichukulia ile Shiko ni mbaya. Yes, nimekuwa mbaya, hata mimi mwenyewe nakubali nimekuwa mbaya, but saizi mimi si mbaya. Na Mama Njeri nampromise kazi zake nazo nitazifanya. Daktari, asante kwa kunirudishia, kuniletea mama yangu mwenye mimi sikuwa nishaimuona. Hata mimi nasikia nikiwa happy kukuwa na mama pia kama wengine. Naambia tu daktari asante sana. Hata nikirudi hii kazi nitakununulia kondoo.
Sio mimi, yeye ndiye ameongea. Kuna kitu hujaambia watu, ulichoma zile vitu, maana hizo ndio
Hizo nazo nilifika kama nimechoma.
Wacha niambie watu, kama hangechoma zile vitu, huyu angekuwa sahii anaokota makaratasi. Tungeenda kuitwa kuwa njooni muone mtu akiokota makaratasi, angekuwa wazimu ile wazimu. Lakini kumuona kwake akisimama hapa, alifanya vile nilimuelekeza. Na kufanya vile nilimuelekeza, mimi singeenda kufanya hiyo kazi kwa sababu na mimi nafanya vile naelekezwa. Alichoma, na ndio sababu unamuona ako hapa, na zile zilizokatwa, kwa sababu kuna watu waliona zikikatwa, geuka hivi waone. Si unaona? Sasa ni tofauti. Kuna wenye wanashindwa labda mbona tunawaonyesha hizi. Kuna zenye zilikuwa zimewekwa hapa na maagano fulani ambayo yalikuwa yamefanywa hapo hivi. Zilichukua muda mrefu sana hazijaikatwa, hazijaitolewa, na zikatolewa na Dr.
Nilisema
Ondigo. Na leo hii kuna wale watajiuliza mbona nashika nywele zake. Ninashishika kwa sababu zenye zilikuwa nilizinyoa na ako na maisha mageni, maisha mapya ndio haya. Kwa hivyo huyu ni mtu mpya saa hii, amebadilika. Unaambia nini watu pale nje kuhusu daktari?
Unajua niliongelesha na Kiingereza, sasa ninaongea na Kiswahili.
Ndio.
Kama unajua mtu wako amerogwa, kwa sababu hii ni urogi ilikuwa kwa hii familia, na unaogopa ati unasikia aibu. Si ni aibu saa zingine inafanya watu washinde kukufikia. Tafadhali pigia Dr. Ondigo simu, atakusaidia na utaelewa, lakini utafurahi sana kama mimi vile nimefurahi. Na sisi hapa tunaona tuko salama, mashida yameisha kabisa. Ni sababu ya Dr. Ondigo. Asante sana.
Shukrani sana. Huyu ni Bwana Baba Njeri.
Yes.
Msichana hayuko, ako shule. Ako shule? Kwa hivyo ndio sababu naona hawa watu wamefurahi hivi.
Yeah.
Mimi langu nataka kuambia kuwa sasa mmeshasameana. Mengine ni nyinyi wenyewe mtadecide ni kitu gani ambao mtafanya. Kwa saa hii naomba niwaruhusu tu mbaki nyinyi wafi, mfanye mazungumzo mawili matatu, basi mengine Mungu yuko. Sawa sawa.
Asante sana.
Karibu sana.
Kazi mzuri, kazi mzuri.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana. Asante.